Juzi kuna kipa anadaka hivi. Afu yani anaupanchi mpira alafu anauruka kama anamtega bara. Unajua ile nakuja hapa. Azizi anakuja unamwekea pass. Brother, huwezi kufika kimipango hiyo. Ni kweli ni big deal kwao kwa sababu umecheza na USM Alger finali. Hakuwepo RS Berkane, hakuwepo Zamalek. Si umenielewa kaka? Unakwenda kucheza nusu finali na Marumo Gallants, timu ambayo imemaliza kucheza na nyinyi tu inashuka daraja.
Sawa, twenzetu.
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama mpaka dakika hii hapa tulipo. Lakini pia tunaishukuru sana uongozi wetu wa nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa amani ambayo anaendelea kuiboresha ndani ya nchi yetu, kwa sababu bila hivi vitu kuwepo leo tusingesikia Simba tuko Stellenbosch pale South Africa, Durban. Sawa. Lakini pia niwaondoe shaka kabisa mashabiki wa Simba. Nimejaribu kuwasiliana na baadhi ya watu ambao wako kule. Mimi sijafanikiwa kwenda kulingana na hali yangu ya kiafya kidogo haiko sawa. So nimejaribu kuwasiliana na baadhi ya viongozi, mashabiki ambao wapo kule, lakini pia kila nikijaribu kuwatumia baadhi ya wachezaji message hawajibu. Nikaja kuambiwa kwamba wamezuiliwa, uruhusiwi kutumia kwanza kilongalonga kwenye jambo hili. Watu watakutoa mchezoni, na licha tu kukutoa mchezoni kuna zile match fix zinazopangwa zile ili zisiwepo, kuondoa hayo mambo. Unajua tupo kwenye soka kubwa sana sasa hivi, na ndio maana ukiangalia mpaka mikataba yetu sisi inavyokwenda na kwenda kisomi zaidi. Umenielewa bro? Kwa maana hiyo tukisema twende kisoka la kitanzania Tanzania hatuwezi kutoboa. Hii sio mara ya kwanza kufika hatua ya nusu finali, nafikiri uongozi mzima anaelewa. Na sio mara ya kwanza kufika ndani ya ardhi ya South Africa.
Mlienda pale mkaoshwa chuma 4.
Ni kweli tulioshwa chuma 4 tukaja tukapigwa chuma 3, na kulingana na makosa ya uongozi wa kipindi kile, kwa sababu tulisikiliza benchi la ufundi lilisikiliza sana wachambuzi wetu kwa kuamini kwamba wachambuzi wana kitu, kumbe wachambuzi wa ndani wana vitu uongo uongo mwingi, ni machawa wanalishwa vitu, umeelewa? Lakini safari hii tumeweza kwenda kwa kujizatiti ili uweze kuingia ndani ukazungumze na wachezaji ama benchi la ufundi. Brother, uwe umejipanga kweli kweli. Umeelewa? Yaani lazima uwe umejipanga sana. Uwe upo ni miongoni mwa wale watu ambao tunakufahamu kama wewe upo sahihi. Nimeona kuna machawa jana wamepanda ndege na wao wameondoka wamekwenda kuangalia ile mechi. Lakini ni wataarifu kwamba mnakwenda kwenye ardhi ya watu, mnakwenda kwenye uongozi ulioimarika ambao hauhitaji chochote cha uongo. Safari hii tunavuka, tunataka kwenda fainali.
Mnavuka vipi?
Hii tunakwenda sasa kimipango. Nilikupanga kipindi kile nikakwambia usishangae mechi ukaja ukamuona hata Chasambi ndani na ukashangaa kweli umemuona Ateba akikaa benchi akaanzia Steven Desse Mukwala.
Bwana, katika hilo mimi nikupongeze. Ulisema na kweli imetokea. Sasa una neno gani kuelekea kwenye mchezo huu sasa?
Hii mechi iko kitofauti zaidi tena. Narudia tena, hii mechi iko kitofauti zaidi. Hii mechi watu si wanasema Ateba hamna kitu. Hii mechi anakwenda kuanza pale namba 9 anasimama mwenyewe Leonel Ateba Mbida, mchezaji mwenye majina matatu ya mastaa wakubwa, Leonel Christian Ateba Mbida.
Yaani hapo ni mchanganyiko.
Mchanganyiko. Kwa maana hiyo atacheza, lakini hatoanza kama namba 9 typical, ataanzia pembeni.
Mpanzu.
Mpanzu ndo ataingia kati kama namba 10. Jean Charles Ahoua. Jamani, huyu kocha mimi atanivuruga msimu huu. Jean Charles Ahoua anasimama kama 9, force number 9 ya uongo.
Kwa hiyo Kibu ataanzia ubao.
Kibu yuko ubavu wa kulia huku hiyo kaka. Hiyo iko ubavu wa kulia hiyo.
Kwa hiyo Kibu, Mpanzu.
Huku anakianzia Kibu, nani Christian Leonel Ateba Mbida. Nani anasimama kati aliye Mpanzu? Hakuna klabu isotamani kuwa na Mpanzu. Nimeziona baadhi ya ofa ofa za uongo uongo. Wanatuma viofa vyao eti leo tuna bilioni 4, sio bilioni 3. Sisi yule hatuuzi kaka. Safari hii na tajiri kasema mchezaji yoyote ambaye tutakuwa tunamtaka wana Simba atamnunua kwa gharama yake. Umenielewa kaka? Sisi tunaenda kuchukua mchezaji yoyote Afrika hii.
Tutakayemtaka. Yaani mashabiki tu watie support bwana, tunamtaka huyu, tunaondoka naye. Hii tumejipanga kila kona. Mipango ya ndani iko sawa, mipango ya nje bado ndani ya pitch. Tunaijua vizuri ardhi ya South, tunaijua vizuri ardhi ambayo imenyoka, haina longolongo. Tutamalizana nao pale pale na tunakwenda kumalizana tena kuna na wale ndugu zetu Berkane. Berkane sio mgeni kwetu.
Lakini kama endapo mkifanikiwa kufuzu, Berkane ni mpinzani ambaye ameonekana ni imara sana katika miaka ya hivi karibuni. Amekuwa akicheza fainali hizi mara nyingi, lakini pia ni mzoefu kwenye kutoa ubingwa huu mara nyingi. Pengine hilo mnaliwekaje sasa? Mnaweza mkacheza na Berkane?
RS Berkane, mimi naendelea kuambia mwache ajidanganye danganye tu. Kamfunga Stellenbosch goli 5 akiwa kwake, akaja akamfunga 3 akiwa ugenini. Ni mpinzani ambaye kimacho ya kawaida, kwa macho ya nyama hapa natumia science kidogo, kwa macho ya nyama unamwona ni mpinzani mgumu sana, simuelewa. Lakini likija kwenye swala anacheza na nani, si unanielewa kaka? Anacheza na nani? Unapokuja kuambiwa bwana umepangwa na Simba Sports Club Giant wa Tanzania. Unajua kuna Giant alafu kuna vilabu vingine vinafuata. Giant wa Tanzania. Lazima unajipanga, unafumua mipango yako yote. Pale anapofumua mipango yake sasa, tuna sisi tunakuja hapo hapo tunavuruga. Si umenielewa kaka? Ile sasa wakati anasema hii navuruga hii, ili niwavuruge Simba, anajivuruga yeye, tunamalizana naye kiume.
Simba wameingia nafasi ya 4 katika ubora wa vilabu barani Afrika. Yanga wakiwa wapo katika ile namba 11 hapa hivi. Wewe unazungumziaje haya mafanikio ambayo Simba mmeyavuna katika kipindi hiki cha hivi karibuni?
Unajua nikikumbuka hapa kama miezi mitatu miwili nyuma hapo, kuna watu walikuwa wanatembea na calculator. Hii ilikuwa namkumbusha sana ndugu yangu Kizinga. Alikuwa anatembea na calculator. Nampiga Mazembe nyumbani, nakuja kumpiga hapa, alafu nakwenda kwa Al Hilal. Al Hilal yule mwanangu atanipa tu. Yule namalizana naye kule, natoa sare hapa. Mwarabu namalizana naye huko huko. Akija hapa kwa Mkapa namaliza game. Mahesabu, wanasema hesabu hazidanganyi, lakini hizi ziliwaongopea kaka. Kuwa klabu namba 4 Afrika sio kulala kuamka ukaziota. Sio, unanielewa bro? Ni mipango na mikakati ambayo imenyoka. Kwanza uwe na uongozi imara, uwe na uongozi thabiti ambao umenyoka, hauna longolongo yoyote. Sio, umenielewa? Ukiahidi kitu unatekeleza. Brother, kuna vitu nyuma umeahidi hujatekeleza, unataka kuahidi tena kuvuka eti tutafuzu quarter final hapa hapa kwa Mkapa. Na wao wamekaa wanapiga kelele, wanadanganywa. Umejipanga vipi? Unataka kufuzu, umejipangaje? Ili uweze kufuzu lazima uwe una mipango thabiti ambayo imenyoka. Simba tukisema tunataka kuvuka, tunavuka, tuna mipango tumeshaiweka. Tukikwambia hii tunavuka, basi tunavuka kweli. Tulileta duo dai, wine da, zote zimefaulu kaka. Si umenielewa? Lakini unakuja na calculator zako eti sijui kuna Pacome Day, sijui kuna nani, nasubiria Mwamnyeto sijaisikia bado mpaka dakika hii. Mwamnyeto Day bado sijaipata Mwamnyeto Day ile. Naisubiria kwa hamu sana. Sijui itakuwaje. Si umenielewa kaka? Tunapokuja kwenye suala zima la kufuzu, Simba tuna mipango ambayo imenyoka kaka. Swala la kusema kwamba Simba ni kitu ambacho kinahitaji kutuliza akili. Unapohitaji upinzani ni kitu ambacho kinahitaji utulivu. Sawa? So kuwa brandi, kuwa namba 4, yani mpaka unaona mikataba inakuja. Sawa? Inakuja mikataba ya Diadora, sawa? Inakuja mikataba ya B38, inakuja mikataba ya kimikakati. Sawa? Bro, tuache kidogo, tuna jambo. Sawa? Inakuja mikataba ya kimikakati ambayo imetengenezwa kimikakati. Si umenielewa? Mpaka umefika nafasi ya 4, alafu wetu useme na kwenda kuweka udhamini Simba na bilioni 4, utakuwa unajiongopea kaka. Lazima mtu kae chini ufikirie.
Hii Simba nikiwekeza kiasi fulani nitalipa hela yangu. Hii bilioni 38 bado naiona ndogo. Huu mwaka ukipinduka, sawa, akianza udhamini Diadora, akianza udhamini Jayrutty, sawa, na kupromise bro, kuna watu watakuja na mikataba ya bilioni 100 hapa, utakuja kuniambia.
Bilioni 100.
Kuna watu watakuja na mikataba ya bilioni 100 hapa.
Sawa. Kwa upande wa pili wanasema kwamba kufika fainali sio issue. Yaani nyinyi mmefika nusu fainali ndani ya miaka karibia 20 na kitu hapa ndo mnanyanyua mabega juu. Lakini wao juzi tu hapa wamefika fainali na wakacheza fainali na wakamsumbua Mwarabu na wakatoka kikanuni. Kwa hiyo wanaona nyinyi kwamba mtakuwa mjafanya big deal eti kucheza fainali, labda mlete lile kombe lenyewe.
Ni kweli ni big deal kwao, kwa sababu umecheza na USM Alger fainali, hakuwepo RS Berkane, hakuwepo Zamalek. Si umenielewa kaka? Unakwenda kucheza nusu fainali na Marumo Gallants, timu ambayo imemaliza kucheza na nyinyi tu inashuka daraja. Si umenielewa? Sisi tunacheza na STELLENBOSH ambaye kwenye ukiangalia kwenye nani yao, kwenye ligi yao yuko nafasi ya 4 na bado ana viporo 6. Si umenielewa? Bado ana viporo kwenye mkono wake, kiasi kwamba kama akishinda viporo vyake vyote yeye ni bingwa. Si unanielewa brother? Tunakwenda kucheza Simba, tumepata bahati ya kukutana na watu wakubwa. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer Chiefs. Wakati huo ni timu kubwa, zina usajili wa gharama. Sawa. Simba mechi yetu ya kwanza tunaanza tuna Al Ahli Tripoli, wakasema hawavuki. Sawa. Ni mipango ambayo Simba tunaitengeneza ambayo imenyooka, iko thabiti na kweli tunafuzu. Si unanielewa kaka? Linapokuja swala zima la kusema eti na sisi tufike fainali, okay. Walianza kusema tufike hatua ya nusu, tumevuka. Sasa wanatuambia tena tufike fainali, tunaenda. Watuambie kabisa mapema wanatakaje, tulibebe kombe au tufike tu fainali na sisi tushangilie medali. Si umeelewa? Kuna watu mechi imeisha kule Uarabuni, Waarabu wanashangaa, kwani bingwa ni sisi ama bingwa ni wao? Si unaelewa? Yaani unamuona yule Mayele, maskini ya Mungu sasa hivi angalau kidogo Mungu anampa rutuba, ananawiri hata rangi yake inabadilika. Unamuona Mayele anashangilia hivi. Nini? Kavaa medali.
Nafasi ya pili.
Eti nafasi ya pili.
Kili mchezo ni
Brother, sisi hatuendi kushangilia nafasi ya pili. Sisi tunachokihitaji ni kulileta ili kombe, tufanye mambo makubwa.
basi. Sawa, zungumza na mashabiki wa Simba tumalize jambo.
Cha kwanza, mimi kila siku naendelea kuambia dua muhimu sana. Dua ni kitu kikubwa sana kwenye mambo haya ya upinzani. Sawa? Asije akatokea mtu akajidanganya kwamba eti nakaa na muomba Mungu Simba ifeli, atakuwa anajiongopea. Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye ana nia. Sawa? Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye tayari ana njia. Na ndio maana akasema niombeni nitawapa. Si umeelewa? Sisi tumemuomba huku kama kauli yake anavyosema niombeni nitawapa, na bado akasema jisaidieni niwasaidie. Yaani jisaidie nikusaidie. Sisi tumeshajisaidia, ni mkono wa Mungu na baraka zake tukunyoosha. Ameshatupa, tunataka nini? Tuendelee kuomba dua. Kuna wale ambao wanaomba dua sijui Simba feli sijui nini, wanajidanganya kaka, wanajidanganya. Sisi hatuna mipango kuanzia ndani ya ligi mpaka nje. Tunapambana kimipango yetu, tunapambana kumwomba Mungu tufanikiwe. Sisi hatutumii mipango. Na naendelea kuwaomba mashabiki tuendelee kuomba, lakini pia nitaendelea kuwapa akili nyingine ndugu zangu wa upande wa pili, kwa sababu mimi siwezi kuacha kuwazungumzia, ili waweze kufanikiwa. Wakubali kuwa yatima kwenye ligi.
Kwa maana ya kwamba
Si unanielewa? Wakikubali kuwa yatima kwenye ligi, kule watafanikiwa tu. Mfano, Simba acheze na nani kwenye ligi ya ndani, alafu uone anapata matokeo kirahisi. Si unanielewa? Simba yote atakayecheza kwenye ligi ya ndani, kuanzia refari, kuanzia sijui nani ya malazimeni, ukija ukiangalia mpaka wachezaji wale wa upinzani wanaonyesha ile intensity ambayo inahitajika.
Upinzani ambao tunakutana nao ndani ya ligi ndio upinzani ambao tunakutana nao kimataifa.
Kwa hiyo unataka kuniambia the way unavyocheza na Coast ni sawa sana unavyocheza na labda Stellenbosch au Al Masry au wale CS Sfaxien.
Kaka, tumecheza na Coast, tumetoa naye ngapi? 2-2 KMC. Sawa. Tukatoka hapo tukaenda kimataifa kwenda kucheza na wale na wale wananii kule wa Angola. Sawa. Bravos. Tukahangaika naye kule tukamalizana naye. Si umeelewa? Wao wanatoka hapo wanakwenda kucheza na Coast. Sawa? Wanapata magoli ya mchekea, wanashangilia. Juzi kuna kipa anadaka hivi. Afu yani anaupanchi mpira, alafu anauruka kama anamtega Barale. Unajua ile nakuja hapa. Anamtega Barale. Unajua unapotaka kumtega yule Barale inabidi umvizie kabla ile miguu yake hajaiweka kwenye hajatanua zile mbawa wala ile miba yake hajaanza. Si umeelewa? Yani alikuwa anamvizia yule Dube anavokuja akigusa ule mpira ndo na mimi niruke. Si umeelewa kaka? Kuna nyingine anakwenda kufanya tackling, anapewa pasi pembeni, unafuata mpira kweli jamani. Alafu hakuna uongo.
Sasa ndio tekniki ile alofundishwa.
Alafu sasa unamvizia Azizi, Azizi anakuja unamwekea pasi. Brother, huwezi kufika kimipango hiyo.
Kwa hiyo ni nini ile?
Ni mipango ya wazi wazi. Mipango ya wazi wazi. Unaangalia mechi ya Azam, golikipa beki yuko na mpinzani. Sawa? Golikipa unatoka unaenda kufuata nini? Si unanielewa kaka? Yaani unamuona kipa ana kile kimuemue kwamba ngoja niwape goli hili.
Kipa huyo.
Kipa huyo.
Ngoja niwape.
Ngoja niwape. Yaani unaona kabisa ngoja niwape. Kaka, huwezi kupita kwenye mipango hiyo. Angalia ubishani anokutana na Simba ndani ya ligi.
Nini kifanyike?
Waachana masuala ya udhamini wa uongo huo.
Nani hao?
GSM Group. Kwani wewe uwaone?
Yaani waache kumdhamini Yanga.
Waendelee kudhamini Yanga, lakini unajua basi tuendelee tudanganye basi, tudanganye. Unajua sisi wa Tanzania huwa tuna imani sana. Umeelewa? Sisi huwa ni watu wenye imani. Tudanganye. Ukikutana na Coast kuna ule upinzani vuta ni vute tunaiona kweli kweli. Kama mechi yao ya uongo walioicheza Zanzibar kule na Singida. Ile ya kwanza ile. Mechi mchekea ya uongo uongo, kipa anainama mpira unapita juu, Pacome kapiga hiyo. Sawa? Tudanganyeni kama vile basi upate upinzani, au onyesha hata upinzani kipindi cha kwanza, kipindi cha pili upate tokeo hata dakika 80. Unakuja unapata magoli yako ya mchekea, alafu natarajia eti nikienda kucheza na Mwarabu nikipangwa hata na Six Faction nitamfunga. Brother, mipango ipo hivyo.
Sawa bana, semaji la Simba kwa upande wa mashabiki, mimi nakushukuru sana. Tumekuwa tukitafutana mara kwa mara hivi, sometimes vitu vinaenda na sometimes haviendi, lakini sasa hivi nimekupata tena na naamini nitakufuata tena mara baada ya game ya kesho, na usinikimbie kama mmefungwa, na kama mmeshinda pia nitakupongeza, pia nitakutafuta tukae tuzungumze.
Kaka, mimi nitakuja ofisini.
Shukrani sana.
Yaani nadhani kama sio kabla ya mechi basi nitakuja baada ya mechi.
Nafikiri baada ya mechi.
Mashabiki wa Simba.
Na usinikimbie.
Sawa, mashabiki wa Simba. Tukutane za KM. Tunaweka big screen hapa.
Big screen za KM kule.
Tunaweka big screen za KM. Yaani wewe uko Makumbusho hapa. Uko zako Gongo la Mboto, uko Chanika, uko Mbande, uko wapi? Tukutane za KM.
Upo Jangwani
Hao ndio muhimu sana, waje kuangalia mechi za kikubwa zinavyochezwa. Kwani unafikiri nimewasahau kaka? Vaa jezi yako ya nyuma mwiko, njoo nayo pale.
au kimbizwi?
Sisi hatuna ugomvi kaka. Kwenye jambo la amani sisi hatuna ugomvi kabisa. Si umenielewa? Sisi hatuna ugomvi kwenye jambo la amani kaka.
Sawa bana mwalimu, shukrani. Mimi na wewe tukianza kuzungumza hapa, mtu ataanza safari ya kutoka hapa Dar mpaka nyumbani kwetu Bihawa na Dodoma, hajamaliza bado tunazungumza tu.
Kaka, na mengi lakini basi tumalize hapo.
Sawa, tuishie hapo kwa leo. Tukutane.
Kesho nitakuwa chama, kesho nitakuwa nani? Kesho mimi nitaenda kuangalia big screen. Kwa sababu ndio nitakuwa moja ya wale watu wanaoandaa andaa pale yale mazingira.
Mimi
Kwa maana hiyo kesho tutakutana Jumatatu.
nafikiri tukutane Jumatatu
Jumatatu kwenye mechi, baada ya mechi Jumatatu mimi nitakuja kwenye kilinge kikubwa cha michezo pale.
kwenye kilenge chetu pale cha michezo.
Mapema kaka.
Pamoja.